Mechi ni ya nchi, mechi inahitaji mikakati, na hii mechi kubwa zaidi inahitaji uzalendo.
Dosapo.
Nilishawahi kusema 1961 Tanzania inapata uhuru, si ndio? 64 tunakuwa na mapinduzi, si ndio? Hatujawahi kushuhudia ubingwa, lakini pia hatujawahi kushuhudia kombe la shirikisho lilikuwa kwenye ardhi ya Tanzania.
Kwa mara ya kwanza.
This is our time. Niwaombe sana Watanzania tuwe wazalendo na vitu vyetu. Jana tulizungumza Sanga, nikasema ukienda Somalia kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe, ukienda Ethiopia kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe, si ndio? Lakini anapokuja mambo ya kimataifa wanaungana. Why not Ihefu na Simba? Why not Ihefu na Singida? Why not Ihefu na Coastal Union? Tunapaswa kubadilika.
Lakini kuna washabiki wenzako wa kikosi cha Yanga wanaonekana kabisa wanazitafuta jezi za Berkane na wamezivaa kabisa, wanahamasisha kwamba watakuwa hapa kwenye uwanja wa Amani kuweza kuishangilia Berkane.
Taarifa tumetoa kwa jeshi la polisi, tumetoa kwa JKU, JWTZ ndio wenye mamlaka kuzingatia amani.
Unawaambia nini sasa?
Marufuku shabiki yoyote mwenye asili ya Kimbagala kuvaa jezi ya RS Berkane.
Wasika.
Well done Bwana Dosa, upewe maua yako. Unajua watu kama hawa ndio wale watu ambao wanaitwa wanaharakati, ni familia ya mpira. Wakati mwingi ukiwa una damu ya mpira, sio damu ya ushabiki wa timu fulani. Ukiwa na damu ya mpira huwezi kuonesha utofauti wowote, hasa katika swala zima linapokuja jambo la kimataifa.